Pengine yeyote atakayesema kwamba Simba Wekundu wa Msimbazi ni miongoni mwa klabu zinazohusishwa na wachezaji wengi zaidi katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo atakuwa hajakosea sana. Ndiyo, na hilo linatokana na ukweli kwamba sasa Simba inahusishwa na winga wa kimataifa kutoka nchini Gambia. Huyu anaitwa Babou Cham. Yeye ni mchezaji aliyezaliwa Machi 3 mwaka 1999. Miguu yake yote ina nguvu sawa, kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwamba akipata nafasi mguu wa kulia anawadhuru wapinzani, mguu wa kushoto anawadhuru wapinzani, kwamba miguu yote miwili kushoto kulia ina nguvu sawa. Ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye sifa hizo ni huyu Babou Cham. Urefu wake ni futi 5 na inchi 7, lakini nafasi anayopenda kucheza na hufanya vyema ni winga wa kulia, winga wa kushoto, mshambuliaji msaidizi, mshambuliaji kinara na pia kiungo wa kati kutokea upande wa kushoto. Babou Cham yeye hivi sasa ni mchezaji huru. Alikuwa akicheza soka la kulipwa kule nchini Estonia, ambapo hivi sasa hana klabu yoyote anayoichezea, lakini pia amewahi kucheza soka la kulipwa nchini Armenia. Aliondoka nchini kwao Julai 23 mwaka 2021 kwenda kutafuta malisho barani Ulaya katika hizo nchi za Armenia na Estonia. Hivi sasa mchezaji huyu ndiye anayehusishwa zaidi na Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni taarifa za hivi karibuni kabisa kuhusiana na kipindi hiki cha usajili dirisha dogo kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye Babou Cham akiwa kule nchini Estonia na pia katika nchi ya Armenia alikochezea klabu mbalimbali, amecheza mechi 83 kwa ujumla akiwa barani Ulaya. Ndio taarifa zinaonyesha hivyo. Katika mechi hizi 83 akitokea katika maeneo tofauti tofauti, kulia, kushoto, katikati, amefunga mabao 14 na kutoa pasi saidizi za mabao 6, hivyo kuchangia mabao 20 katika mechi 83. Hapo utajua mwenyewe vipi takwimu hizi yuko vizuri ama la. Anyway, lakini pia katika mechi 52 zilizopita taarifa inaonyesha kwamba kutokea upande wa kulia amecheza mechi 25. Katika mechi hizi 25 akitokea upande wa kulia kama winga wa kulia amefunga mabao 5 na kutoa pasi saidizi ya bao 1, hivyo kuchangia mabao 6 mechi 25. Lakini akitokea eneo la katikati amecheza mechi 17. Katika mechi hizi 17 amefunga mabao 3, ametoa pasi saidizi za mabao 3 na hivyo kuchangia mabao 6 akitokea eneo la kati kama kiungo mshambuliaji wa kutokea kati, central attacking midfielder, kiungo mshambuliaji kutokea katikati. Lakini kutokea kushoto kama left winger ameangaliwa katika mechi 8. Katika mechi hizi 8 akitokea kushoto kama winga wa kushoto, mchezaji huyu Babou Cham amefunga bao 1 lakini hana assist na hivyo amechangia bao 1. Lakini pia akitoka katika eneo la kama kiungo wa kati kushoto, tunasema left midfielder, amecheza mechi 1, amefunga bao 1, pasi saidizi za mabao 0 na hivyo amechangia bao 1. Lakini pia akiwa kama mshambuliaji kinara, central striker, amecheza mechi 1, hajafunga bao lolote wala kutoa pasi saidizi yoyote na hivyo kuchangia mabao 0. Ukihesabu hapa ndio unaona zile mechi 52, kwa sababu 25 akiwa winga wa kulia, 17 akiwa anatokea katikati central attacking midfielder, kwa hiyo unakuta 32, 8 akiwa winga wa kushoto zinakuwa 25 jumlisha 17, 42 jumlisha 8, 50 akiwa kama kiungo wakati kushoto, 51 akiwa kama central striker, mshambuliaji kinara pale mbele moja, jumla mechi 52 akiwa amechangia kwa ujumla mabao mangapi? 6 jumlisha 6 12 jumlisha 1 13 jumlisha 1 14, mabao 14 katika mechi 52. Ila ukichanganya mechi zote 83 akiwa barani Ulaya, ndizo takwimu nilizokupa za kwamba mabao 14, assist 6, akichangia mabao 20. Huyu ni Babou Cham. Sasa huyu anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, akitua anaweza kuisaidia vipi? Ni kwamba akiwa katika nafasi hizo tulizotoka kuzielezea, yeye pindi timu inapocheza kwa mfumo wa 4-2-3-1 chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha, ikitokea kweli imesajiliwa na Simba, maana yake anaweza akacheza kama winga wa kulia, anaweza akacheza kama winga wa kushoto, Lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji kinara ama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Unakuta hapa ni nafasi nne za haraka haraka. Lakini pia kama timu inacheza mfumo wa 4-3-3, yeye huweza pia kucheza hapa kama kiungo wa kati wa kushoto. Ndiyo, 4-3-3 hapa. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaweza kucheza nafasi 1, 2, 3, 4, 5. Hizi zote Mwalimu Abdelhak Benchikha pindi akiletewa, pindi akisajiliwa huyu Babou Cham, maana yake anaweza kanufaika naye katika sehemu hizo tano ambazo ameshacheza katika sehemu mbalimbali alikopita. Sasa mbali na uwezo wa kufunga mabao, mbali na kutoa pasi za mabao, kwa takwimu kama nilizokuonyesha hapo, ni kwamba Babou Cham sifa zake nyingine ni pamoja na uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, first touch, ambacho ni miongoni mwa kipimo kizuri katika kujua mchezaji na ubora wake. Lakini pia mtaji wake mkubwa, ana kasi, kasi sana, ndio. Na kwa sababu ana nguvu ya miguu yote miwili kwa namna iliyo sawa, akitokea upande wa kulia akipata fursa anatoa pasi za mabao ama kufunga kwa guu lake la kushoto akiwa na cut in. Lakini pia akitokea upande wa kushoto ana uwezo wa kucut in, kuingia ndani na kisha kupiga kwa guu lake la kulia ama kutoa zile pasi tunasema diagonal passes, pasi mshazari, au kumaliza mapana uwanja na kupiga crosses. Kwa lugha nyingine, anakuwa anawavuruga walinzi wa timu pinzani, kwa sababu imezoeleka mchezaji anayetumia guu la kushoto halafu akatokea kulia tunaita inverted winger, na namna atakavyocheza muda mwingi anatarajiwa awe anaingia ndani kwenye hizi half spaces, eneo kati ya beki wa kati na beki wa kushoto, ili afunge kwa guu lake la kushoto au kutoa hizo diagonal passes kwa wenzake ili waje kufunga. Lakini akitokea kushoto, mchezaji ambaye guu lake lenye nguvu ni la kulia, matarajio ni kwamba pia aingie ndani na kufanya kama ambacho nimetoka kuelezea upande wa kushoto. Akitokea upande wa kulia halafu guu lake lenye nguvu ni la kulia, orthodox winger, tunatarajia orthodox winger aongeze mapana ya uwanja, amalize huku halafu apige crosses, wenzake waje kufunga kwa vichwa ama vinginevyo. Au amalize upande wa kushoto kama guu lake lenye nguvu ni la kushoto, akiwa kama orthodox winger pia, ili aje apige cross au kutoa cutback passes wenzake waweze kufunga. Sasa mchezaji wa aina ya Babou Cham anawachanganya wachezaji wa timu pinzani, kwa sababu anapotokea upande wa kulia akitarajiwa kufanya nilivyotoka kueleza, yeye anaweza kufanya tofauti kwa sababu miguu yake yote ina nguvu sawa. Ndio, au akitokea upande wa kulia. Kwa lugha nyingine, ana sifa kama za Ousmane Dembele, yule mchezaji wa Ufaransa ambaye alipata kuchezea katika klabu ya Barcelona. Yeye naye ana uwezo wake wa kupiga mashuti, kutoa pasi, miguu yake yote ina nguvu sawa. Ni aina ya wachezaji very rare, ni wachache wenye kuwa na nguvu zilizo sawa kwa miguu yote miwili, kwa sababu mara nyingi mchezaji huwa ni left footer ama right footer. Sasa huyu ni right footer, ni left footer, Babou Cham. Sifa yake nyingine ni uwezo wa kupiga chenga. Ndio, kwenye chenga yuko vizuri, na dribbling, kukokota mipira. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maana ilikuwa rahisi kwake kwenda barani Ulaya mwaka 2021 kwenda nchini Armenia, baadaye akaenda nchini Estonia. Lakini kuna changamoto pia. Kila lenye zuri alikosi kuwa changamoto. Ndio, unasikia kwamba yuko huru. Huru, kwa nini yuko huru? Na safari yake iko kama ifuatavyo. Wacha nikuelezee alafu uone ni kwa nini nasema kuna changamoto. Babou Cham, kwanza tazama idadi ya mchango wake kwenye namba juu ya mabao na assist. Mechi 83 kuchangia mabao 14, pasi za mabao 6, mabao 20. Unaweza kuona ni kiasi kidogo sana kama unapima kitu kinaitwa GPM, goals per match. Ndio, kwa sababu amefunga mabao 14 katika mechi 83 ni kiwango cha chini mno. Kumbuka kama unapata 0.5 ya unapochukua idadi ya mabao mchezaji aliyofunga ukigawanya kwa idadi ya mechi, tunasema huyo ni mshambuliaji bora. Yes, mshambuliaji bora. Pindi ukipata 0.5, chukua idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi. Lakini ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukapata 0.75 and above, tunasema huyo ni tunasema world class striker, mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Yes, ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi utaona kwamba 0.75 na kwenda juu ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Sasa yeye, chukua kwa mfano mechi 83 kafunga mabao 14, maana yake utachukua 14 gawanya kwa 83, Hapa ukigawanya kwa usahihi utapata 0.1686, around 0.2. 0.2 ni kiwango cha chini mno cha kupachika mabao kwa idadi ya mechi. Huo ni mfano wa kuona namna gani ambavyo mchango wake kwenye mabao uko chini kwa kutumia kipimo cha GPM, goals per match. Lakini ukiachana na hayo, maana unaweza ukasema hafungi, lakini zile purukushani zake zinasababisha wengine kufunga. Ingawa assist pia, yani pasi za mabao pia ni chache, 6 katika mechi 83. Bado tumtetee kwa namna ambavyo labda anavyokimbia, anavyo terrorize mabeki wa upinzani kwa kasi yake, basi wenzake wanaweza kupata nafasi na kufunga. Ingawa mawinga wa kisasa nao hutoa mchango wa mabao kwa kiasi kikubwa sana, kufunga na kutoa pasi saidizi za mabao, kiasi kwamba unaweza ukauliza maswali kadhaa kuhusiana na hilo. Tuache hilo basi, tuangalie mwenendo wake katika kuhama. Yes, transfers zake, kuhama kwake kutoka timu moja kwenda nyingine. Hakika hapo ukifuatilia utasema huyu mchezaji kuhama kwake ni questionable. Kuna maswali mengi sana. Kivipi? Alitoka katika klabu yake ya Real de Banjul mwaka 2021 tarehe 23 Julai. Akatoka Gambia akaenda Armenia. Armenia alikwenda katika timu inaitwa FC7, akajiunga nayo tarehe hiyo. Baada ya hapo kutua FC7 Julai 23 kufikia Januari 28 mwaka 2022, maana ile Julai 23 na kueleza ni mwaka 2021. Mwaka 2022 Januari 28 akahama, katoka FC7 akenda klabu nyingine. Klabu nyingine inaitwa Noravank. Ikiwa ni muda mfupi tu wa around miezi 6 au kabla miezi 6, kaihama FC7 kenda Noravank. Alipofika Noravank nako hakudumu sana kwa sababu alitua hiyo Januari 28, lakini ilipofika Julai mosi mwaka 2022, tazama hapo kipindi kutoka Januari 28 kufika Julai mosi, akaondoka tena katika klabu ya Noravank SC. Ndio akahama, akenda wapi sasa? Akenda katika timu inaitwa Ararat Yerevan. Ararat Yerevan pia ni klabu ya kule nchini Armenia. Utaona hapo kipindi chini ya miezi 6 kahama tena. Alipokuwa hapo katika klabu ya Ararat Yerevan nako hakudumu sana. Kwa sababu gani? Ilipofika Machi 13 akaondoka tena. Akenda wapi? Akenda katika timu inaitwa Paide. Paide yenyewe ni timu inayoshiriki katika ligi za kule nchini Estonia. Alipokuwa katika klabu ya Paide nako akatolewa tena kwa mkopo, akaenda timu inaitwa Nõmme United. Hiyo ilikuwa lini? Ilikuwa ni Julai 26. Julai 26 kutoka March alikokuwa amejiunga na Paide akatolewa kwa mkopo kwenda katika hiyo Nõmme United. Nõmme United wakadumu naye mpaka Disemba 31. Disemba 31 mwaka 2023. Sasa kufika hiyo Disemba 31 mkataba wake wa mkopo ukaisha katika klabu ya Nõmme United. Ikabidi arudi sasa wapi? Paide. Paide nako kwa sababu walishamalizana, kwa sababu alipomaliza kule kwa mkopo na mkataba wake automatically kule ukawa umeisha katika klabu ya Paide. Hakuwa nayo tena. Ndipo hapo baada ya Desemba 31 2023 kuamkia Januari mosi mwaka huu 2024, huyu mchezaji Babou Cham hana timu tena, yuko huru. Manake ni nini? Akisajiliwa na Simba itakuwa ni timu nyingine tena, anaondoka akiwa huru, kwa sababu huku kote alikotoka kuanzia, na kukumbusha, kuanzia Julai 23 mwaka 2021 amemove, ametembea, amehama kwenda katika timu kuanzia kutoka Real de Banjul akaenda FC7, FC7 akatoka hapo akaenda Noravank. Noravank nako hakudumu, akaenda Ararat Yerevan. Ararat Yerevan hakudumu, akaenda Paide. Paide hakudumu, akaenda kwa mkopo katika timu ya Nõmme United. Nõmme United amemaliza chini ya miezi 6 kwa mkopo, akarudi Paide. Paide mkataba wake umeisha, akawa huru. Na sasa akienda Simba, utaona hapa ni kama timu ya 7 kujiunga ndani ya kipindi kisichozidi miaka miwili na nusu. Ndio hesabu mwenyewe kuanzia Julai 23 mwaka 2021 mpaka leo hii Januari 2024. Hai, ni around miaka miwili na nusu. Miaka miwili na nusu kutembea katika klabu 7.
Hii ni questionable transfer ya huyu mchezaji Babou Cham. Lakini sio hilo tu. Kingine ni ukweli kwamba anatoka Estonia, anatoka Armenia alikokuwa akicheza huko barani Ulaya. Ni kweli ni Ulaya, lakini ni ligi ambazo ni kwa ubora ni za chini mno. Yes, kwa mujibu wa UEFA, shirikisho la soka barani Ulaya, Armenia ligi kuu yake ni ya 36 kwa ubora. UEFA ina ligi 55. Yes, kutoka katika mashirikisho wanachama. Ligi ya 36 ni Armenia, ni ya chini mno. Lakini akatoka huko Armenia sasa akaenda Estonia. Estonia ligi kuu yake ni ya 48 kati ya ligi 55 za UEFA. Ni za chini mno, ambazo bingwa wake hufanya kazi ya ziada kucheza zile qualifiers, mechi za mchujo mpaka kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Si kazi rahisi kwa sababu zenyewe ubora wake ni wa chini mno. Hilo moja. Lakini pili ni kwamba hata malipo yako chini mno. Ni ishara kwamba mchezo wa mpira wa miguu hauna nafasi kubwa sana katika mataifa hayo, na hivyo kuona kana kwamba ni kweli Ulaya, lakini kiwango cha Babou Cham katika mataifa hayo ambayo kwa mpira wa miguu wako chini mno kinaweza kisio kigezo sana cha kuona kana kwamba ndiyo gia ya kuingilia kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wapo katika ligi kuu bora nambari 6 barani Afrika. Anatua katika klabu ambayo kama kweli utamsajili Simba ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hivi sasa tunapozungumza kwa mujibu wa CAF. Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Ligi kuu Tanzania bara ni ya 6, ikiwa imezidiwa tu na zifuatazo: Ligi kuu ya Morocco namba 1, namba 2 ligi kuu ya Misri, namba 3 ligi kuu ya Algeria, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, namba 5 ligi kuu ya Tunisia, halafu namba 6 ligi kuu Tanzania bara. Hii ni kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sasa Babou Cham anatoka huko Estonia katika ligi kuu bora nambari 48 Ulaya kati ya ligi kuu bora 55. Akitua kweli Tanzania, basi yeye ndo atakuwa na changamoto kuonyesha kile ambacho wanasimba watakihitaji. Kuhusu malipo ambayo nilisema ni ishara, iko hivi. Kwa taarifa zilizopo, msimu wa 2022-23 mchezaji alikuwa akilipwa mshahara mkubwa kuliko wote nchini Estonia katika mpira wa miguu. Kwa taarifa baadhi ya vyanzo, ni mchezaji aitwaye Sargis Hovsepyan. Ni legendari, ni mchezaji gwiji ambaye aliwahi kucheza kwa miaka kadhaa katika klabu ya St Petersburg kule nchini Urusi, lakini amerejea Estonia, anachezea klabu ya Pyunik ambayo ni mabingwa mara 6 mfululizo hivi karibuni. Sasa klabu hiyo ambayo uwekezaji wake ni mkubwa ndio ambayo hulipa mishahara mikubwa, akiwamo huyu Sargis Hovsepyan. Mshahara wake inatajwa ni dola za Kimarekani 5,000 kwa mwezi. Sasa dola 5,000 za Marekani kwa mwezi, kwa mbadilishano wa fedha wa leo hii Benki Kuu ya Tanzania BOT, dola moja ya Kimarekani dola moja ya Kimarekani ni sawa sana shilingi 2516 na senti 88. Ukizungumzia dola 5,000, dola 5,000 maana yake tunazungumzia shilingi milioni 12 kwa mbadilishano wa fedha wa leo, kwa niliyotoka kueleza milioni 12 laki 5 84,400. Yes, huu ndio mshahara anaoupata mchezaji anayelipwa kiasi kikubwa cha mshahara ambaye ni huyu Sargis Hovsepyan wa klabu ya Pyunik. Sasa wachezaji wengine je? Wachezaji wengine inaelezwa kwamba mishahara yao huwa ni kati ya dola 300 za Kimarekani mpaka dola 1,000. Sasa unaona ni kiwango cha chini, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara pekee wapo wachezaji, ndio wapo wachezaji wazawa na wa kigeni hulipwa zaidi ya kiasi hiki cha dola 5,000 za Kimarekani kwa mwezi. Yeye Babou Cham alikokuwa huko, kwa sababu sio yeye aliyekuwa akilipwa mshahara mkubwa zaidi, ni dhahiri alikuwa analipwa chini ya dola 5,000 kwa mwezi za Kimarekani. Sasa akitua Tanzania, bila shaka atafurahi sana. Faida yake kwake yeye, kwanza kuja kucheza katika ligi bora zaidi, lakini pia kucheza katika klabu kubwa zaidi ya Simba kama kweli atatua, lakini pia kupata klabu ambayo inalipa malipo manono zaidi katika mishahara kulinganisha na uko alikotoka. Hii peke yake yatosha kuwaamsha wale wanaozungumza kwamba huyu katoka Ulaya basi viwango vyake unalinganisha na kiulaya Ulaya. La hasha, Ulaya hii sio Ulaya ile unaijua wewe, ni Ulaya Armenia, Estonia, ambako mpira wa miguu hauna nafasi kubwa sana, ni wa chini. Ndio maana nimekupa mfano uwekezaji wake ambapo mishahara mchezaji anayelipwa zaidi ni dola 5,000 kwa mwezi, wakati nchini kwa mfano Misri tu mchezaji kama Percy Tau, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Afrika Kusini, inaelezwa kwamba mshahara wake ni dola za Kimarekani 100,000 kwa mwezi.
Hapo nazungumza mshahara wa zaidi ya shilingi milioni 250 kwa mwezi kwa Percy Tau. Hata beki tatu Al Ahly anakocheza Percy Tau, Al Ahly ya Misri, huyu nazungumzia Ali Maaloul, mchezaji wa kimataifa kutoka Tunisia anayecheza Al Ahly ya Misri. Yeye naye inaelezwa kwamba mshahara wake ni dola za Kimarekani 100,000 kwa mwezi. Naye maana yake mshahara wake ni zaidi ya shilingi milioni 250 kwa mwezi. Yuko Afrika katika ligi kuu ya Misri. Sasa katika ligi kuu ya Estonia ndio hivyo, kwa mwezi mwenye mshahara mkubwa ndio shilingi za Kitanzania milioni 12,584,400. Maana yake yeye safari yake kuja Tanzania itakuwa ni ukombozi mkubwa kwake Babou Cham. Lakini jambo lingine, hii hamahama ni jambo la kuangalia, ni changamoto ambayo bila shaka viongozi wa Simba kabla ya kufanya maamuzi ya kumsajili watakuwa wamepata jawabu ni kwa nini amekuwa akihamahama katika klabu zaidi ya 5 katika kipindi kifupi cha miaka miwili na nusu. Kwa maana kwamba akitua Simba kama tulivyotoka kueleza ni klabu ya 7. Kuliko ni nini haswa? Na kwa nini katika kipindi hicho chote sijakuelezea vizuri, hamahama yake mara mbili amehama akiwa huru, mara mbili amehama kwa kutolewa kwa mkopo. Ndani ya kipindi kifupi kisichozidi miezi 6 anatolewa kwa mkopo, anaondoka akiwa huru. Kwa nini? Why? Akiwa ni mchezaji mwenye sifa zilizotoka kuzielezea. Kwa nini? Kwa nini? Hilo ni jambo la msingi ambalo bila shaka viongozi wa Simba watakuwa wamelijadili, wamelitafutia majawabu kwa kina kama watafikia uamuzi wa kumsajili Babou Cham. Baadhi ya mashabiki ndio baada ya kusikia jina hilo wamekuwa wakimhusisha uwezo wake na Clatous Chota Chama, kwa maana kwamba akitua yeye atakuwa amemaliza utawala wa Chama na hivyo kuondosha umuhimu ule wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na Chama. Lakini ukifuatilia vizuri na takwimu nilizokupa, ukifuatilia vizuri namna wanavyocheza, wachezaji hawa ni tofauti sana. Yaani huyu Babou Cham mchezaji wa kimataifa kutoka Gambia na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C kutoka nchini Zambia, ambaye hivi karibuni atakuwepo na timu yake ya taifa ya Zambia katika michuano ya AFCON inayoendelea kule nchini Ivory Coast kuanzia Januari 13. Iko vipi? Chama, nikupe tu mfano, akiwa ndani ya Simba msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi 30, yeye alicheza mechi 22, dakika 1883, akafunga mabao 4, akatoa pasi saidizi za mabao 14 na kuwa ndiye top assist provider katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Pasi saidizi 14, kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao na hivyo kuchangia mabao hapo unaona 14 na 4 aliofunga mwenyewe mabao 18 katika mabao 75 waliofunga Simba msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara. Babou Cham pindi akitua Simba atatakiwa afanye kazi ya ziada kutekeleza mahitaji ya Simba, tofauti na alikotoka, tofauti na klabu ya FC7, tofauti na Ararat Yerevan, Noravank, tofauti na Paid, tofauti na Nomo United. Simba ni timu kubwa, presha kubwa. Je, pindi Simba wakimsajili atamudu? Ni swala la kusubiri. Bila shaka wakimsajili, naamini watakuwa wamefanya upembuzi wa kutosha na kujiridhisha kwamba Babou Cham anaweza akawapa kile wanachokihitaji. Ni mchezaji huru, Simba wakimpata watanufaika pia kiuchumi, kwa sababu watakuwa wanachozungumza naye ni juu ya maslahi binafsi, tunasema personal terms. Ndio, hawatalazimika kutoa kiasi cha fedha cha ziada kwa ajili ya kumnunua kwa sababu yuko huru kama kawaida yake, huwa anaondoka kwa mkopo ama huru kama nilivyotoka kuelezea. Hivi sasa yuko huru tangu Januari mosi. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Je, Simba kweli watamsajili winga huyu, kiungo huyu wa kimataifa wa Gambia? Na kama wakimsajili, je, ataonyesha kile ambacho anatarajiwa kukionyesha ambacho ni zaidi ya alikotoka? Maana alikotoka hajaonyesha kivyo sana kama nilivyotoka kuelezea. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.